Mimi kuna kitu nimekisikia ambacho sio kizuri, hasa kwa upande wetu sisi. Nasikia Muhina anataka kuja kulipiza kisasi kwenye familia yetu.
Mimi sifahamu hayo mambo. Na wewe nani amekwambia?
Halima ndo ameniambia kwa Muhina na dada yake wanataka kuja kulipiza kisasi, na haya mambo yalishapita zamani, hata wewe unajua.
Mbona Halima nilishamkataza kuhusu haya maswala? Na pia sitaki kuulizwa chochote. Sitaki kuulizwa jambo lolote kuhusu haya maswala tena. Msije mkaniingiza kwenye matatizo.
Samahani sana kama nimekukwaza, naomba unisamehe, ila nilikuja kukuuliza tu ili nijue kama unajua, kwa sababu haya mambo sio mazuri, na kama ni ya kweli basi nijikinge mimi pamoja na kakaangu, ila naomba unisamehe sana.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Vipi, unatoka wapi? Maana ninavyokujua wewe sio mtu wa kutembea tembea.
Kwa jambo nilikuwa nafuatilia. Vipi lakini kwema?
Kwema, lakini sio kwema. Maana kakaako Tano leo katuletea vituko huko kwenye ndoa.
Kafanyaje?
Alikuwa na habari kama Kim kaolewa. Kwa hiyo alipofika pale kakuta Kim kashaondoka kwa mume wake. Kwa baada ya kukuta Kim kaondoka kwa mume wake, yeye amemtoka maneno hatari.
Jamani. Tano alikuwa anataka Kim. Imekuwaje tena?
Hata mimi nashangaa. Sijui kapatwa na nini. Sawa dada, hebu mimi nikuache.
Haya.
Mwina, Halima amejua kama wewe unataka kumuoa Tano na amemwambia dada yake.
Wewe haya umeyatoa wapi? Umeambiwa au umeshuhudia kwa macho yako?
Nimeshuhudia kwa macho yangu. Na hata siku ile uliponituma nikafanye tukio la kuweka sumu, yeye ndo aliharibu.
Aliharibu? Kivipi?
Wakati naenda kuangalia kama amekula kile chakula, Halima nilimkuta pia na chakula kilimwagika.
Sibomana, numa mvuge. Mtu yeyote hakikuuliza, usije ukamwambia kuwa mimi nataka kumuua Tano. Hii ni siri, itunze. Unajua, ilikuwa nije kwako leo jioni, nilikuwa na habari njema kukupatia. Kuna zawadi nitaka nikupe, bomba kwelikweli. Sasa ulivyokuja kunipa habari mbaya hizi zimenitisha, ila ahadi yangu iko pale pale. Nina kitu kizuri nataka nikupatie,
Sawa, nitaifanyia kazi.
utafurahi Sibomana.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Hivi wewe unajiona nani? Nakuuliza wewe unajiona nani? Hivi wewe unajiona mwamba sana hapa kijijini kwetu eh? Tumekupokea kwa heshima, lakini unatuona sisi watu hapa kama mbwa tu. Brother, haya maisha ambayo unataka kuyafanya utupeleke kijiji kama wenda wazimu, I say, leo ndio inakuwa mwisho. Wewe kwa nini umempa mimba Sandra? Unajua Sandra ana thamani gani kwenye moyo wangu? Kwa nini umempa mimba Sandra? Yaani wewe ndio umeniharibia maisha yangu yote mbwa wewe. Wewe unajua mimi nampenda vipi yule mwanamke? Kwa nini umeniharibia maisha? Unajua nilikuwa na malengo gani na Sandra? Laza, sasa leo nataka nikuoneshe. Wewe si una pesa? Mimi ndio mwanaume. Leo nakufumua mbwa wewe, nakufumua mpaka mamako mzazi akusahau.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe umechukua hicho kimjusi chako unakisambaza tu kwa kila mwanakijiji unakisambaza. Utaona sisi hatuna akili. Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba mimi mwenyewe mwanaume. Eh? Mimi si unajua kudodoa dunia wake zetu hapa.
Oya wewe. Nani anakupa nguvu ya kunishika hivi?
Ha, wewe unanipiga biti. Yaani unanipiga biti katika kijiji chetu. Unanipiga biti katika imani yangu. Eh, sio kitu chochote.
Oya, nakuuliza mara ya pili. Nani anakupa nguvu ya kunishika hivi?
Mimi mwenyewe.
Fala wewe.
Ah, wewe unijui.
Wewe fala. Wewe. Nani anakupa nguvu ya kunishika?
Blaza, samahani.
Eh?
Samahani.
Unajua mimi na masela na wajinga namna hii?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Umekuwa hivyo?
Hapana kaka.
Umekuwa jasiri?
Ah, kaka nakuomba niko chini ya miguu yako kaka.
Eh? Umekuwa kidume? Sasa sikiliza. Mimi sio fala unajua. Mimi nitakuonyesha ubaya alafu utajua ubaya ubwela.
Hamna bro, hamna bro.
Umeelewa?
Nimegafirika tu.
Mimi sijawahi kumsamehe mtu yeyote anayeniletea upumbavu. Yeyote yule anayeniletea upumbavu.
Fala jinga kama wewe. Basi. Basi.
Sibomana, umefuata nini kijiji cha pili?
Nilikuja kuangalia kibarua. Nataka kufanya kazi ili nipate pesa.
Kibarua ndio kijiji cha pili Sibomana? Angalia usije ukapoteza ndugu wa kijiji chako kwa sababu ya kazi ya alama.
Kwa nini unasema hivyo dada Halima?
Kwa sababu anayekutumia akifanikisha jambo lake hatakusamini tena, na wewe hatakuacha salama, kwa maana anajua utatoa siri zake. Hivi unatakiwa uwe makini sana, la sivyo utapotea.
Mama aliua baba huyo akauwa mama, leo akauwa bibi huyo akauwa babu mama.
Karibu dada.
Pangekuwa mbali wala nisingefika. Lui, nakuonya tena kwa mara ya mwisho. Kaa mbali na yule mkaka. Kaa mbali na yule mkaka. Kwa maana nitakuja kufanya kitu ambacho hutokuja kukisahau katika maisha yako. Hivi unajua kama mapenzi yanauma eh? Na mimi siwezi Lui kukubali kupoteza penzi langu hata siku moja.
Samahani sana dada yangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba usinifanye kitu kibaya mimi wala familia yangu, na kuahidi halitojirudia tena hili jambo.
Vizuri, lakini ukimuona ni heri umkimbie. Akikutongoza ni bora umkatae, la sia hivyo sitakuwa na msamaha na wewe. Labda ukaombe msamaha kwenye kaburi la baba yangu.
Mama aliua baba huyo akauwa mama, leo akauwa bibi huyo akauwa babu mama.
Mwina, nilikuuliza mara ya kwanza kama unamchukia Tanu, ila ulinikatalia kata kata, lakini nimejionea kwa macho yangu.
Halima, hivi unajua na kuheshimu sana, lakini kama unataka tutengane na kila mmoja afanye mambo yake, basi hilo swala linawezekana, maana umekuwa ukinifuatilia sana. Sasa basi, naomba uniambie hizi habari wewe nani kakwambia?
Usitake kujua, ila kama kweli unataka kulifanya hili jambo, na kuahidi nitakuripoti polisi na leseni yako itafungiwa.
Ha! Unataka kujua akili yangu iko vipi? Au unataka kujua zile habari za mzee Mponda kapanda tope tope pondo utapondoaje? Halima, ondoka kwangu haraka!
Endelea kucheza huu mchezo, ila nitakufundisha mchezo unachezaje, maana naona kama unakosea vile.
Mama aliua baba huyo akauwa mama, leo akauwa bibi huyo akauwa babu mama.
Mwanji, nasikia mke wako amepona. Hongera sana.
Dada, ndio kwanza nimeongeza tatizo sasa, baada ya kulitatua tatizo.
Kwa nini unasema hivyo? Kuna kitu gani kimetokea?
Butua kwa sasa amekuwa kichaa. Nilienda kwa Muhina kuhitaji msaada, na Muhina akanipa masharti, na nilipoyafuatisha yale masharti, kumbe mdogo wangu ndio alikuwa ameyatenda haya.
Pole sana Mwanji. Sasa huku unaelekea wapi?
Ninaenda kwa Muhina, naenda kumuomba aweze kumsaidia mdogo wangu apone, kwa sababu kama yeye ndiye ameweza kulisababisha hili, ninaamini anaweza pia kulitatua.
Sawa, wewe nenda. Atakacho kujibu naomba unijulishe ili na mimi nijue nikusaidia wapi.
Sawa,
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma.
Karibu Mwanji.
asante sana, ila nilikuwa naomba unisaidie jambo. Unajua sina amani na familia yangu kutokana na jambo ambalo nimelifanya kwa mdogo wangu.
Mwanji, hautakiwi kumwonea huruma adui yako, hata kama ni ndugu yako. Mbona yeye alitaka kukuteketeza wewe na mke wako?
Ni kweli, lakini nilikuwa ninaomba unisaidie kuweza kumponya mdogo wangu. Niko tayari kutoa gharama yoyote ile ili mradi aweze kupona.
Mimi nitakusaidia, ila niko na masharti yangu hapa, na kama utayafuata basi nitakusaidia, na ndugu yako Butua atakuwa sawa kabisa.
Niko tayari kwa hayo masharti.
Nahitaji umuue Tano, tena umuue kwa kumnyonga. Hakuna nguvu yote ya kichawi ambayo nahitaji itumike. Unapaswa kumnyonga kwa mikono yako.
Kaka,
Mbona unashtuka? Ha? Hiyo ndo kazi ambayo tunatakiwa tuifanye mimi na wewe. Unapaswa unisaidie na mimi nikusaidie.
Kaka, sijawahi kuua katika maisha yangu yote. Kama swala la kumtia mdogo wangu uchizi linaniuma, nafsi yangu inasononeka, inakuwaje kuhusu kuua? Yaani nikakatisha maisha ya mtu kweli kaka? Ah, hii itakuwa ngumu kidogo.
Kama hautaki basi, lakini kama utanisaidia na mimi nitakusaidia. Haujui.
Hodi.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Tano nimemkuta.
Bado hajarudi. Mwenyekiti, kuna tatizo? Mbona kuna polisi jamii?
Tatizo lipo, kaka yako Tano amemvamia mfanya biashara na amempola pesa zake.